Mimi ni Kelvin Zehot na ripoti nikiwa mjini Bujumbura nchini Burundi. Katika msimu huu ambao dunia imezizima kutokana na jangwa jipya au janga kubwa la mlipuko wa COVID-19 au coronavirus, mataifa mengi yameshakumbwa na jangwa hilo. Barani Ulaya, Marekani, Asia, Australia, lakini pia na bara letu la Afrika. Tuzungumzie Afrika. Katika mataifa ya Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda tayari wameshapatwa na virusi hivyo, ikiwa na jumla ya takwimu 87, huku Kenya 25, Uganda 9, Tanzania 13 na Rwanda 40, huku Burundi na Sudani Kusini bado hawajabainika mtu yeyote na kesi ya mlipuko wa virusi hivyo. Taarifa inayokusogezea siku hii ya leo ni kwamba nchini Afrika Kusini kuanzia kesho Machi 27, 2020, watu wote hawataruhusiwa kutoka nje isipokuwa kwa dharura kama kwenda clinic au kwenda pharmacy au kwenda katika duka la karibu yako ili kununua chakula, na penyewe ni kwa ruhusa. Tunapiga story na Kiza Juma Akbar, mwandishi wa habari kutoka Afrika Kusini, anatueleza hali halisi. Hello?
Oui.
Yeah, habari gani mzee?
Oui. Halo. Habari tu ni nzuri.
Naongea na Kiza Juma Akbar.
Yeah.
Okay. Habari zako, habari yako huko Afrika Kusini?
Habari ni nzuri isipokuwa tu hali ambayo tunasubiri ni ya kuwekwa karantini kwa siku 20 iliyozungumzwa na Rais Cyril Ramaphosa.
Okay.
Na hali hiyo itaanza ni saa 6 za usiku hadi tarehe 16 ya mwezi wa 4.
Okay. Yeah, mbali na hiyo ukitazama huko mtaani tayari watu wamepokeleaje hatua hii?
Yeah. Kwa mtaani tu watu wanapokelea vizuri, sababu sehemu tofauti niliyozungumzia tunakuta kuna wamoja wamevaa tu barakoa,
Okay.
kuna wenye utakuta wanajishughulisha tu na kuemea tu vyakula na mahitaji tofauti.
Okay. Yeah, mbali na hapo ukitazama kwa sasa hivi takwimu inasema kwamba kesi za maambukizi ya COVID-19 ambayo ni corona sasa hivi inafikia katika kiwango gani kwa hapo Afrika Kusini?
Kwa sasa hivi ni watu 714 wanaoripotiwa kuwa na ugonjwa wa corona.
Okay. Na wote hao wapo chini ya uangalizi wa serikali?
Naam.
Okay. Okay, tukifuatana na baada ya kutazama takwimu hizo ni watu 700 na zaidi tayari ambao wameshakuwa na maambukizi hayo. Je, kuna ripoti zozote za vifo za corona?
Hamna ripoti tu ya vifo, lakini
Okay.
ripoti zenyewe ziko ni za hiyo tu takwimu tu ya watu wenye kuumwa.
Okay.
Na tukiachana tu na hiyo, tuzungumzie tena tu kwamba na watakao changia tu hali hiyo ni wanajeshi, sababu inasemekana kwamba wanajeshi ndio watazunguka kwenye
Okay.
Okay.
Wanajeshi wao ndio wanaozunguka kwenye mitaa sasa hivi?
Wataanza kuzunguka, lakini tu bado hawajaanza. Tunasubiri ni hiyo ni saa 6 za usiku ndio wataanza kuzunguka.
Okay. Okay.
Na lakini itakuwa tu ni hali ya nafuu kidogo, sababu kwenye hotuba ya rais alizungumzia kuna sehemu zenye zitabaki zinafanya kazi kama sehemu za huduma ya fedha, Na sehemu tu zingine tu za kujinunulia tu mahitaji muhimu kama maduka tu ya vyakula na farmasi.
Okay, kama benki.
Okay.
Na akazungumza kama na soko la hisa la Johannesburg litabaki wazi.
Okay. Raia wamepokeleaje hatua hiyo ambayo iliweza kuchukuliwa na Rais Ramaphosa kusema kwamba waweze kukaa karantini kwa muda takriban siku zaidi ya 20? Raia wao wamepokeleaje?
Raia wamepokea vizuri, sababu ni raia ndio wanaathirika na
Okay.
ambao hawakupokea vizuri, hata kwa wale wanaonunua chakula chao kwa siku baada ya siku, ndio wanaona tu kama hali hii itawarudisha nyuma kidogo.
Okay. Serikali imewafikiriaje watu kama hao ambao kipato chao labda ni cha chini, ambapo hawawezi wakaweza kununua stock na kuweka ndani ili kuweza kujidumia ndani ya takriban siku hizo 20 na zaidi?
Serikali tu kwa hiyo ndio kwa maana kuna sehemu ambazo serikali ilizungumza sehemu hizo zitabaki wazi ili kurahisishia na wale tu ambao hawana sehemu hizo zingine za kujikimu kimaisha, wakatumia kama vile maduka ya chakula kibaki wazi, itakuwa tu ni nafuu kwa wale ambao wana kipato cha chini sana.
Okay. Wewe huhisi kama inafahamika kwamba Afrika Kusini ni sehemu ambako takwimu ya wizi kwa kutumia silaha ni sehemu ambako takwimu yake ipo juu sana. Wewe huoni kwamba hapo wezi wanaweza kupata na fursa ya kuweza kuingia kutumia fursa hiyo kama kwenda kuiba, kwa sababu walinzi wengi watakuwa wapo karantini na familia zao? Huoni kama wezi watachukulia opportunity hiyo?
Hilo tu sasa itakuwa tu ni kazi tu ya jeshi, sababu jeshi likifanya kazi vizuri, sioni kama kuna chenye kitaharibika. Tunasubiri tuone tu jinsi hali itakuwa.
Okay, una neno lolote la kuchangia na wananchi kwa sasa hivi?
La kuzungumza tu ni kwamba tufate tu maelekezo yanayozungumzwa tu na wataalamu tujue kujilinda tu na magonjwa.
Okay.
Na la kuongezea tu ni kwamba kuna mtu aliyefariki majuzi juzi katika nchi ya China kwa virusi tu vipya vyenye vinaitwa hantavirus.
Yeah.
Na hivyo virusi inasemekana vinapatikana kwa kugusana tu na panya. Ukigusana na panya unapata hicho kirusi. Sasa kwa hiyo tujihadhari tu na magonjwa ili tusije tukapoteza maisha.
Asante sana Bwana Kiza Juma.
Asante kabisa.
Unashukuriwa sana. Kwa ripoti nyingine kama hizi, usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel hii. Hii ni KZTV.